Ciao ragazzi, come state? Karibuni katika chaneli yetu ya Jifunze Kihispania, Kitaliana na Kireno katika lugha na kwa mazoezi. Tumeingiza sarakasi, tutaingiza na mazoezi mengine pia, kwa sababu wanafunzi wapo wingi ambayo wananifuatilia vipindi vyangu, na wanafunzi wangu wengi ambao wako nje watanifuata katika mitandao, manake hapa sasa ndo tulipo. Kwa hiyo tukiendelea mbele na darasa letu la Kitaliano, Italiano ama Kitaliano, tunaendelea mbele na adjectivi demonstrativi ambazo tumesoma questa hali ya umoja na questo hali ya umoja na wingi, questa, queste, questo, questi tumesoma pia matumizi yake zaidi yapo. Kwa hiyo tumefanya ile kurahisisha kwanza kuwaelesha yale ambao wako level ndogo wajue kutumia questa na questo, questi na queste, ambayo tukienda mbele huko tutazidi kutumia vingine. Kwa hiyo demonstrative yetu leo tumeshasoma vicinanza, sasa hizi hapa tunasoma lontananza. Lontananza yani hali ya umbali, kuna kike na kiume, kuna kike na kiume. Kwa hiyo mfano hali ya kike kuna tumesema lontananza, kuna hali ya kike na kiume. Quella, quella, quella tunaweza kusema that, quella, na quello ni those. Hapa tunatumia quella, tutachukua femminile, questa na questo. Haya, hii tunachukua sifa ya kike. Kwa hiyo tunazungumzia questa na quello, hizi ni lontananza. Quello, questa na quello ni lontananza, hali ya umbali tunaoneshea. Kwa hiyo tumechukua quella kwanza. Okay, sawa. Quella kuna singolare na plurale. Napiga mpaka wetu hapa kati. Sawa, singulare na plurale. Mfano nazungumzia this ambacho kitu sifa ya kike. Kama tulivyoongea, tunarejea tena ili kuhamasisha. Usiseme wewe ni mwanamume ukatumia quello na mwanamke akatumia quella, hakuna. Ama demonstrativo ama possessivo ama wakasema questo mio au mio, tuo, suo, sua, sua, anatumia mwanamke sua, ana mia, mwanamume anatumia suo na sua. Hapana, inategemea na kitu. Kikiwa kitu sifa ya kike unatumia article za kike ama vitu vyote vya kike, ikiwa mwanamke, ikiwa mwanamume. Kikiwa kitu kina sifa ya kiume, ikiwa mwanamke mwanamume, nyote mnatumia kile kile. Mfano questo libro, mwanamke mwanamume, au quella ragazza, tunaoneshea tu quella ragazza, mwanamke yule, quella ragazza. Ikiwa mimi mwanamume naonesha mwanamke yule quella ragazza, sio ukatumia article, hapana, watumia sifa za kike quella ragazza. Mfano yule mwanamume quello ragazzo, quello ragazzo, mwanamke anaweza kumuoneshea yule pale, quello ragazzo, jamaa yule pale, umefahamiana, Quello ragazzo. Kwa hiyo tunaendelea tena, hii nasisitiza sana ili wanafunzi wangu wasije kuongea broken au mtu akatokea kwamba ni bwana mwanamume anatumia sifa za kiume, mwanamke anatumia sifa za kike. Hapana, kitu kiangalie, ikiwa kitu tumesema mtu, mnyama, vitu vitatu hivyo vinaoneshewa na adjective. Kwa hiyo ukisema questo mfano quella macchina, quella macchina, gari ile, quella macchina iko moja, gari ile, quella macchina, gari ile. Kwa hiyo itakuwa wingi wake tunapeleka, tumesema a umoja wingi e, kwa hiyo itakuwa quelle macchine, quelle macchine, gari zile. Questa macchina, quella macchina, quelle macchine. Kwa hiyo kupata gari ile, gari zile, gari ile, gari zile.
Sometimes tunakuwa tunatia maneno ya Kiingereza kwa sababu watu wengine watakuwa wanafahamu zaidi kwa sababu washapitia lugha ya Kiingereza, lakini hii channel yetu tunakuwa tunasomesha kwa Kiswahili ili kwa kusaidia. Sometimes inakuwa mfano unasema this au that au these au those, kitu kama hicho hapo, ili kwa kurahisisha, kwa sababu kuna watu wengine tayari washakuwa na mfumo wa Kiingereza. Kwa hiyo anaweza ukimfahamisha hivi anaweza akajua. Mimi hapa nipo katika jinsi ya kufanya watu waelewe vile kivizuri. Kwa hiyo ni lengo letu ni Kitaliano ama Kispain ama Kireno kwa lugha ya Kiswahili, tunafahamisha. Kwa hiyo unasema quella macchina, quelle macchine, gari zile. Mfano quella penna, peni ile kule, wingi wake utasema wingi wake naweza kusema quelle penne, peni zile, quelle penne. Tumeingiza wingi hapa. Halafu mfano unasema quella donna, quella donna, wingi wake anasema quelle donne, wanawake wale. Quella donna, hatutungi sentence quella donna ni nani nani, hapana. Tunaonesha tu hapa demonstrative, tunaonesha tu quella donna, ili tunaenda hatua baada ya hatua. Tutaposema gari ile ni yangu, gari zile ni zetu, hiyo tunatunga sentence, tutaja kusoma mpaka tutaposema possessive. Kuna vimilikishi navyo tutavipitia kama hivi kimoja kimoja, halafu tutaunganisha kimilikishi na kioneshi, gari ile ni yangu. Hiyo tutakuja kufanya sentence jinsi gani? Kwanza tunasoma demonstrative, halafu tutasoma possessive, halafu tutaunganisha possessive na demonstrative. Tunaenda hatua baada ya hatua, na jitahidi bora usome kitu kikuelewe, ukielewe kwanza. Kwa hiyo quella donna, mwanamke yule, quelle donne, wanawake wale, tumeoneshea tayari, ushajua hali ya wingi. Mfano quella finestra, dirisha lile, au quella porta, mlango ule. Quella finestra, quella porta, hali ya umoja. Mfano unapeleka wingi itakuwa quelle finestre, finestre, ha? Quelle finestre ni madirisha yale, dirisha lile, quella finestra, quelle finestre. Quella porta, mfano wake wingi wake itakuja quelle porte, quelle porte. Quella ragazza, quelle ragazze, unapeleka hali ya wingi, umoja wingi, umoja wingi. Hapo tumesoma, tumepata kitu, tumepata kujua nini demonstrativo, halafu demonstrativo hiyo kwa hali ya umoja na wingi. Kwa hiyo tumepapatua hapa hapa, tumepata umoja na wingi ili kunaelewa vizuri zaidi, ili tutapoenda mbele hiyo hali ya umoja na wingi, hasa tukiingia demonstrative na possessive tukiunganisha, tutapata ziko nyingi, tutaelewa kwa sana. Hapa tutakuwa tushapatiza hapo kwa hapo, tunaweza kusema jiwe moja kwa ndege wawili. Kwa hiyo tumepata kusoma demonstrative na hali ya umoja na wingi hapa hapa. Quella donna, quella ragazza, quella macchina, quella casa, quelle case, tutaweza kusoma vile vile. Hapa tunasoma na tukimaliza kusoma kama hapa darasa letu, pia na kushauri utafute sasa hivi katika simu, mna mambo ya ukifungua katika simu yetu za touch, ukifungua YouTube ukiangalia mfano Wataliana jinsi gani wanavyoongea, kwa unapata kupata kuna usisubiri madarasa tu peke yake. Madarasa hapa tunasomesha kwa Kiswahili, tutazungumza hivi sehemu ndogo sana, lakini unaposikiliza mfano unasikiliza jinsi gani Wataliana wanaongea, utapata ya kweli la dona, utasikia zile vipodozi vyao jinsi gani wanavyoongea ile raha ya lugha yao wanavutia. Kwa hiyo tusisahau tukasoma haya tu tulisoma, hapana. Unataka lugha, ji keep busy na lugha. Kwa hiyo unaenda zako deep kabisa, unachukua ma dictionary, unachukua vitabu, unachukua simu yako. Sasa hivi simu imekushana vitu vingi, imeua mambo ya dictionary, simu imeua mambo ya zile internet Cafe sijui kwa internet cafe internet cafe imeua. Kwa hiyo sasa hivi hamna watu kwenda vibandani ile kucheki interneti, simu kiganjani, interneti, madictionary kwenda maktaba, watu wako viwanjani. Yani simu imeleta mambo mingi kwa rahisi. Kwa hiyo jitahidi sana simu yako, pekua, andika mfano Italiano vipi anazungumza, ama conservation zile unaandika kwa kila njia mwenyewe unataka uwapate. Kwa hiyo utakuta mfano video na watu wanaongea, mfano debate ni Italiano watu wanaongea, yani utapata kusikia zile the way wao wanavyoongea. Kwa hiyo usikae tu ukajibweteka, ukaja kuta mtu anazungumza sometime Kitaliano wako aina nyingi, utaja kuta mtu anazungumza hoha, hoha hola, mi chiamo Luha, mi chiamo Luha, Luka, mtu anasema mi chiamo Luha, kwa sababu wapo ambao tunasema Toscana wanazungumza kama hivyo ha, ho ke, ho, hoza, hoza, yani kazungumza koza hoza, atasema hizo si tunavyokula kwa sababu wako kama hivyo. Kwa hiyo lugha jitahidi ufuatilie zaidi, sipendelei kama ukafuatilia nini hivyo, jitahidi kitu gani tunasoma, kwa sababu unatakiwa uelewe unasoma competition or communication. Hapa sisi tunasoma communication not competition. Kwa hiyo jitahidi sana uelewe, sio umekuta na wenzako, mwenzako ana level ndogo tena wenzako pale ciao ragazzi, come state, raga. Cheki unasoma nini, unazungumza nini. Hapa sisi tunasoma kwa ajili ya kuzungumza ni communication not competition. Mtu akiongea competition tunamjua huyo anaongea competition. Hapana, sisi tunasoma communication. Unaweza kuongea kidogo kidogo mtu akakusikia ukafahamika, lakini mtu ukienda kutembelea madarasa mengine mtu anamwambia mwenzake, anamtumia maneno magumu ili apate aonekane kashinda, alafu jamaa yuko mkali na nini. Hamna, lugha haiko hivyo. Mtu anatakiwa ajue nini communication, sio competition. Tunasoma communication, narejea tena, tunasoma communication sio competition. Okay. Kwa tumemaliza darasa letu la demonstrativo la ya herufi ama ya lontananza ya umbali quella, bado quello, alafu kuna codesto, codesta, vitu vingine vipo, lakini acha nimalizie hapa. Asante sana, usisahau ku like na kushare.